Za asubuhi shoga yangu.
Safi, mambo.
Fresh, mbona hujajiandaa?
Ah, kweli sasa hivi siendi, nitaenda baadaye maana mume wangu hana hela kwa sasa. Wewe kaniambia mpaka baadaye jioni.
Unajua unazingua shoga yangu.
Mume wangu kasema hana hela asubuhi. Mpaka baadaye jioni ndo atanipa hela nipeleke huko vikoba.
Ah, mke wangu Fatia.
Sawa. Bye mume wangu.
Vipi? Ah, kuna mgeni kumbe?
Eh, niko na mgeni.
Habari yako?
Safi tu, kwema.
Kwema, karibu.
Asante.
Ah, naona hapa kuna mazungumzo bila shaka.
Eh, tuna mazungumzo mume wangu maana rafiki yangu kaja hapa asubuhi kunisalimia.
Ah, kweli bwana. Ah, basi mimi sina la kuzungumza bali nakuaga.
Unaelekea wapi tena asubuhi asubuhi?
Saa hizi mke wangu mimi naelekea kibaruani. Kuna kazi za watu nyingi sana.
Ah,
Ushanielewa kwa uzuri?
nimekuelewa. Basi sawa.
Haya, mimi tayari nishakunywa chai, nimekubakishia pale.
No. Sawa mume wangu, nashukuru.
Ila leo umenifurahisha
Nimekufurahisha na nini?
vile vireja ulivyovitengeneza. Ama kweli mke wangu wewe ni fundi.
Wewe kweli eh?
Wallahi tena.
Basi asante kama umevipenda.
Basi sawa, baadaye. Haya.
Ah, kazi njema.
Haya. Ah, alafu usisahau kunipikia chakula kile ninachokipenda usiku.
Oh. Najua nitafanya kama ulivyoniambia.
Sawa. Baadaye.
Shoga yangu.
Nini tena jamani?
Yaani najisikia vibaya sana. Tamani na mimi ningekuwa kama wewe.
Ni kweli hilo nalo neno. Maana mimi niko na ndoa yangu na mume wangu ananipenda, anampenda. Na enjoy kwa kweli tunapendana.
Yaani najisikia vibaya sana. Tamani na mimi ningekuwa kama wewe.
Lakini wewe si uko na Black, mbona unasema hivyo?
Fatia ndugu yangu. Yaani unalozungumza wewe mimi nishaongea naye. Lakini kila siku nikizungumza naye ananiambia subiria, kuna vitu havijakaa sawa kila siku. Na mimi najisikia vibaya, wenzangu wanaolewa, mimi nipo tu. Kwani mimi unafikiri sipendi wewe kuja kwangu kule? Eh, unakuja unakuta shemeji yako yupo, mnapiga story hivi tunakaa wote. Kwa nafikiri mimi sipendi?
Hilo nalo neno, lakini labda umvumilie, usikute mambo yake hayajakaa sawa. Kuna vitu hajaviweka sawa na ndio maana inakuwa kama anakupa muda mwingi hivi.
Muda gani? Eh? Wewe mwenyewe unaelewa muda gani sasa, miaka mingapi unafikiri nakatika hapa? Eh? Kila siku nazungumza naye, subiri, sijui hivi na hivi, mambo kibao. Basi namwambia niambie basi kama kuna kikwazo, anakwambia tu sijui hali imekuwa ngumu hivi na hivi.
Kweli, lakini haina jinsi, utafanyaje sasa?
Naumia, ujui tu.
Pole sana.
Basi sawa. Acha mimi niende.
Poa basi baadaye, ila leo umefika rafiki yangu, umeishia nje, tumesimama hujaingia hata ndani.
Usijali sababu tunajua tena.
Basi sawa, baadaye.
Basi poa.
Ah, kwaheri.
Karibuni.
Asante, pole na shughuli zako mama.
Nishapoa.
Kikweli mpenzi wangu, mi nadhani chochote kinachotokea kwenye maisha yangu siwezi nikakuficha. Mara nyingi huwa nakuweka wazi kwa kila jambo kwa sababu sina matumaini tena mengine kwa mwanamke yeyote zaidi yako wewe. Kwa hiyo hapa mbele yako kama unavyoona, nimekuja na mgeni. Huyu anaitwa Kado. Kado Mnyama, namuitaga Kado Mnyama. Kado bana, huyu ni shemeji yako. Shemeji yako anaitwa Walda.
Nashukuru kwa kufahamu.
Anaitwa nani nimekwambia?
Walda.
Walda. Yaani ukiwa unataja jina lake naomba ulitaje taratibu, usije ukajing'ata. Huyu anaitwa Walda. Na hapa ni nyumbani kwao. Ni mwanamke ambaye ni wa ndoto zangu, na licha ya hivyo tu ni kwamba ni mwanamke ambaye muda wowote kuanzia sasa hivi atakuwa mama wa watoto wangu.
Ni jambo la heri kabisa hilo. Nashukuru na ndoto zenu zitimie.
Kabisa zitatimia tu, hamna kinachoshindikana chini ya jua. Unamuonaje mtoto kwanza?
Kwa shemeji hapa taratibu taratibu.
Sasa usikilize, unajua Walda, unajua huyu ni rafiki yangu. Yaani tumecheza wote michezo yote ile ya kibaba mama ile yote tumecheza mimi na huyu. Kwa hiyo sasa nimeona si vyema kwa sababu nakaa naye pale nyumbani na amekuja kunitembelea, nikasema nimlete na wewe pia uweze kumfahamu. Na kwa sababu huyu namjua bwana huyu, usije mkakutana njiani huko akajifanya hukuniambiaga, hukuniambia, anajijua kujisaulisha huyu.
Karibu sana.
Asante sana shemeji.
Karibu hata ndani basi.
Sisi hatu mbona unataka kwenda ndani babu? Si nimekuleta tu nikutambulisha hapa, unakuwa hapa kutosha.
Sawa. Kuna nitosha.
Nakujua ndio maana nimemleta huyo, tuzoee tu nadhani unajua maisha yetu.
Basi sawa, hamna shida.
Kwa hiyo sasa wewe ukiwa na shida yoyote kuhusiana na mambo ya nini, huyu hapa ndo kila kitu. Umeelewa?
Engineer ndo huyo hapo.
Yaani engineer huyu hapa, yani ukiona mimi navaa vizuri napendeza nini, mazingira yote huwa yanasababisha yeye.
Da. Kweli upele umemkuta seko na kucha.
Sasa hicho ndo kitakacho kufailisha. Sasa pale nyumbani unaweza ukaondoka kuanzia sasa hivi.
Basi.
Wada. Basi ndio hivyo. Mimi naomba nielekee kwenye mihangaiko yangu. Kikubwa nilikuwa nimemleta tu kumtambulisha ili wewe umfahamu, mkikutana huko njiani msije mka
Hamna shida. Haya, sawa.
Kwa hiyo ila usisahau kwamba mimi nakupenda mke wangu, sawa?
Sawa.
Si ngoja tukuache tuondoke mamangu. Baki salama.
Sawa, hamna shida.
Haya mama. Oya, vipi tena? Si tuondoke baba, si tumeshaaga.
Unaniacha tena na nipo na shemeji, mambo yashaanza mimi tena.
Baba njaa ndo tayari ishakuuma sasa hizi. Wewe bana, hebu njoo bana. Nakujua.
Ndiyo mama.
Safi, vipi hali?
Safi. Nimekuandalia kila kitu ulichoniagiza. Chakula kiko tayari, kipo mezani. Maji ya kuoga pia yako tayari. Na mimi mwenyewe pia niko tayari. Kwa hiyo labda uniambie utaanza na kipi mume wangu? Utakula ndo ule ama ule ndo utakula?
Mimi nashukuru sana na nina furaha sana, najiona mwanaume mmoja mwenye bahati kukuoa wewe. Kwa kweli sauti inayotoka kwenye kinywa chako haijawahi kuniudhi zaidi ya kunipa raha. Ushanifahamu kwa uzuri mke wangu? Na kufananisha na ile hadithi ya kwenye kitabu, Nuhu alizamisha meli,
We.
punguza raha, meli tazama.
Yaani we naye.
Mimi nasema tu katika maisha yangu yote ya ajira sikuwahi kuwa na mtu kama wewe mwenye raha kama wewe, ila sasa hivi ndo nayapata sasa. Mimi nafurahi sana, ila tu niseme tu, wewe mwenyewe ndo utaniambia nianze na kipi.
Mimi naona ungeenda kwanza ukaoga, alafu kisha mambo mengine ndio angefuata.
Haya, nashukuru. Basi twende.
Oya mwanangu Kado.
Oh baba.
Niambie mwanangu, hivi mwanangu, unajua toka nimetoka kipindi kile kijijini nimekaa muda mrefu sana mwanangu sijatimba kule. Niambie hivyo kina Pili mwanangu vipi? Waishaolewa kweli wale?
Baba, Pili sasa hivi anaitwa Pili Kisoswadu. Oya, oya. Hizo Wanadunda tu watoto.
Kidinosaur yani.
So poa mwanangu.
Yule mwanangu tulikuwa tunaruka wote makwanza kipindi kile mwanangu, mimi nikiwa nikitoka tu home hivi mwanangu, oh tukutane mtoni. Kenda mtoni mwanangu akasikia Kigoma kipo leo mwanangu. Hao tu
Baba yule sasa hivi saa jita amsha popo. Baba ukikaa naye anakuamsha. Kidogo anaamsha. Baba wana kisebenza huko town baba. Yule yani kwanza na kundi lake wote. Walikuwa wanajiita kina nani vile?
Walikuwa wanajitai vishandu.
Shandu. Machupa.
Mwanangu kila mimi wakaka vya mwanangu, kuna vitu na vimisi mwanangu huko mwanangu.
Fanya mwanangu vipi nilikuwa nageuka town tuondoke wote.
Umeona? Mimi hata mimi mwanangu naona maisha huko fresh ndio hivi tunajikongoja nini baridi. Kwa sababu umeshakuja hapa mwanangu tunasaidizana kidogo, hata mimi nikiwa natoka nini na wewe unakaa golini hapa fresh, maisha yanasonga au sio?
Kweli baba mwanangu huko tajiri.
Mimi huku mwanangu kwa utajiri nimewekeza hapa baba, hapa kuna karibia milioni 12 nimeimwaga huko.
Milioni 12 zimelala hapa.
Zimelala hapa mwanangu.
Baba
Kabisa.
Milioni 12 hapa mwanangu.
Milioni 12 mwanangu nimewekeza huko ndani. Mimi hapa nauza reja reja, nauza jumla jumla. Mteja jinsi anapokuja ndivyo ninavyomuuzia.
Sema nini? Baba. Kweli watu wanasemaga kuwa wayaone. Sema gorofa baba nimeyaona baba.
Umeona?
12 imelala.
Milioni 12. Nimenunua hayo majani karibia 880,000.
Usiniambie.
Hayo majani. Ndio biashara ambazo nazifanya. Sema uchawi mwingi, yani tunalogana sana hapa. Tunapigana ndumba babu. Mimi sijuzi hapa nilikuwa sielewi mwanangu ili wala lile, nikaenda hivi kati titi titi nikakutana na mwanangu na dogo mmoja yeye anaitwa mwanangu Chuga. Mwanangu anajua waganga kwenye simu yake kuna waganga kuliko ndugu zake. Kanitoa pale kanipeleka mwanangu. Na mbibi mmoja yuko kati. Sasa hivi tunaona mambo yani ikija bidhaa hapa ikai. Ikija bidhaa ikai.
Sema vitu kama hivi mwanangu abidi wa makini sana. Unajua kuvijijini afu watu wengi sana wai umwinyi mwingi. Mimi nilipofika tu nikaona macho ya watu, nikaona huku sio poa.
Umeona?
Yaani nilipofika tu nikaona huku sio poa mwanangu.
Sema hapa ndo nataka tufanye mchakato kama vipi? Nitaka uje uende wewe mwenyewe town kwa sababu wewe kidogo na idea huko ukaemee nini. Mimi nitakuandikia kila kitu. Wewe ukifika kule unachukua tu mzigo. Vipi lakini fresh? Njaa nini?
Bwana ndugu yangu kiukweli hapa nilipo nasikia njaa ile mbaya. Lakini nimeshindwa tu kukwambia kwa sababu unajua tena sana wanaume afu naanza kulia njaa njaa.
Sasa wewe unabidi uongee rafiki yangu. Sasa kama hivyo njaa inakuuma, mwisho siku unakuja kuonekana, oh nilienda kwa mwanangu Black anizingatii chakula, urudi kwenu umekonda ni sehemu.
Hamna ndugu yangu, hamna.
Sasa sikia. Wewe si pale kwa Shems unapapata hapo gengeni kwake.
Mimi napajua shemeji.
Wewe kama vipi wewe ibuka pale pale kwa sababu kila kitu fresh. Yeye anaelewa mazingira yote. Mida kama hii hapa sisi msosi unakuwa tayari.
Basi poa ndugu yangu, mimi kwa kuwa umeshanigia go ahead hiyo, ngoja niifuatilie kwa sababu mwenyewe naongea, mwenyewe ananiona kabisa nimetulia kinyonde nyonde.
Na kuona ndio maana nimekuuliza nimekuona.
Yaani nataka niende kabisa, lakini shida najizuia, unajua?
Wewe ibuka tu, wewe nenda pale, wewe mwambie wewe Shem vipi mimi sielewi huku nenge nini. Yeye anakuzingatia.
Sema nikitoka hapa naenda mwendo wa gimbo. Maana nakusikia njaa. Hey, wewe acha baba.
Wewe gonga msosi afu utanikuta hapa, mimi ngoja nimalizie kuweka mambo mengine huku sawa.
Nyumbani kwenu ni wapi? Sawa. Tunaweza tukaenda sasa hivi. Umesikia? Tulia, tulia.
Naumia.
Tulia, pole sana, pole sana. Umesikia? Pole. Jikaze, sawa? Jikaze, unyanyuke twende nyumbani. Nyanyuka, jikaze, jikaze. Pole pole, pole pole, pole pole. Pole pole, jikaze, sawa? Jikaze. Jikaze. Kwa mujibu wako umesema hapa ndo nyumbani kwako, si ndio?
Mm.
Ah. Basi mimi sina cha zaidi hapa. Zaidi ya kukwambia hiyo huduma nilokufanyia mimi ni huduma ya kwanza. Kwa hiyo endapo ataporudi mwenzako, naomba ufikishe taarifa mapema sana, ili aende kutafutia dawa ambazo ataendelea kukua salama zaidi. Sio, umenielewa?
Asante sana, nashukuru kwa msaada wako. Mungu akubariki sana kwa kunisaidia.
Sawa, wewe usijali. Na pia nikukumbushe, usije ukasahau hicho kitu nilichokwambia. Akirudi tu mwambie, mradi akupatie dawa, mguu uendelee kukaa vizuri.
Sawa, akirudi nitaongea naye, nitamwambia.
Sasa na mimi pia naona muda umeshanitupa mkono, kwa sababu nasema nilikuwa naelekea. Naona ngoja nikuache niende. Ila nikwambie usije ukasahau. Nitakuwa nakuja mara kwa mara kujulia hali.
Sawa, karibu sana, hapa ndo nyumbani.
Kumbe upo huku. Nimeshaanza kuona kule. He? Hiyo fimbo vipi?
Yaani ni story ndefu rafiki yangu. Unakumbuka juzi umekuja hapa asubuhi. Mchana sasa wakati naenda kisimani teka maji. Kipindi narudi nimefika njiani, ndipo nikapata ajali.
Ajali gani tena hiyo?
Nimegongwa na nyoka.
Eh?
Yaani mgundo kama unavyoona umevimba.
Sasa ukafanyaje?
Kuna kijana msamaria mwema alikuwa anapita. Badala ya kuniona napiga makelele na hangaika, ndipo akaja pale akanisaidia, akanifunga mguu ili sumu isitembee, akaninyonya sumu kupitia mdomo wake. Kwa hiyo nashukuru Mungu alinipatia huduma ya kwanza, ndipo akanibeba kutoka kule akanileta mpaka nyumbani.
Jamani, watakuwa mshukuru Mwenyezi Mungu Fatia wewe.
Yaani hilo ndio ambalo linanipa, yani linaniwazisha muda wote nawaza hivi kama asingekuwa yule kijana nani angenisaidia? Maana hakukuwepo na mtu yoyote maeneo ya pale.
Yaani ajali haina kinga. Pole sana maana mguu. Ila watakuwa mtafute kijana yani umshukuru.
Sifahamu anaitwa nani, anaishi wapi, ni mwenyeji wa wapi. Yaani ni mtu nimekutana naye alafu sura yenyewe ni ngeni.
Pole sana shoga yangu. Acha mimi nikuache. Naenda hapo mara moja, nimeagizwa na dada. Nitakuja tena kukuona jioni.
Basi sawa, mimi ndo kama hivi unavyoona, yani hapa ni mtu tu wa kukaa nyumbani. Yaani hata sikusindikizi rafiki yangu.
Haya mwaya, ugua pole. Fatia wewe.
Ni Beka mwanangu, yani yeye mwanangu ikifikaga siku za weekend kama hivi hapa, yani yeye yani kupokea simu inakuwa ngumu. Unaona sasa, unaona? Madeni, huu uoga wa madeni. Mimi nataka nimpe dili mwanangu atangulie pale kwa mama Mangi nitamkuta. Beka yani simu zake mwanangu weekend. Au kute huyo mwamba ameshapigia wadau nini ameenda kumoka huko. Simu haiti kabisa jamani. Vipi baba? Unaenda msibani?
Ni heri ningekuwa naenda msibani, lakini sio hivyo. Iko tofauti. Mimi naelekea zangu na mizunguko yangu tu.
Unajua yani ulivyotoka huku ndani, yani jinsi ulivyovaa hivi kama kunguru wa Zanzibar wale, yani nikawa najua unaenda msibani moja kwa moja, nilivyovaa black black kama jina langu. Kwa hiyo safari ya wapi sasa?
Huko napoenda ni yule naenda kumuona yule binti nilomsaidia siku ile, naenda kumjulia hali yake, maana sijaenda siku mbili hizi.
Baba vipi, una kautabibu uliendaenda kozi nini kusoma mambo ya kutibia tibia watu? Maana umemshupalia huyo mtu.
Ni wema tu hali ya kibinadamu, nimeamua kumsaidia yule binti, basi nimejitolea tu. Na sina kitu kingine chochote kile. Labda kama mbeleni kitatokea chochote. Mimi ni nani?
Sawa, wewe uwe makini tu, mimi kusisitiza kwa sababu humu hapa kijijini kwetu unajua wachawi wengi, nishakwambia. Baba hapa wanaloga hadi nyasi. Wanaloga hadi vyuma.
Unajua wewe kila wakati ukiniambia hayo mambo ya watu wanaloga, nakuaga na furahi afu na enjoy kabisa. Kwa sababu gani? Sasa kukutana nacho hicho kitu. I wish siku moja nije kukutana nacho. Ndio nitaamini kama kweli watu wanaloga. Mimi tokea nije sasa kwa na mauzauza hata siku moja.
Oya wewe usisahau basi ndugu yangu, unajua leo zamu yako kupika.
Sawa basi, wewe kama vipi mimi nikichelewa, niandalie kabisa vitu vyote. Mimi nikija namaliza mchezo. Na kama ukiona nazidi kuchelewa zaidi, basi maliza. Swala dogo hilo ndugu yangu.
Au sio?
Kubwa imani.
Wewe mimi naondoka zangu leo sasa hivi hapa inampigia beka hapa nahangaika nikapiga shimboke. Sasa chelewa. Utakula kwako. Wewe acha uoga maisha wewe. Simu yako mwanangu la kupigia maskini ya Mungu hupokei, simu inaita mpaka inakata mara haipatikaniki. Sawa fresh, wewe fanya hivi. Wewe tangulia hapo hapo kwa mama Mangi. Wewe chukua hata mbili, mimi nakuja hapo mwanangu Beka. Poa mwanangu.
Odi.
Karibu.
Sasa hizi.
Safi, karibu.
Asante. Uko poa?
Karibu kae.
Asante sana. Nakuona umetulia hapa nje na mguu wako mwenyewe, unapunga upepo taratibu. Vipi hali yako?
Naendelea vizuri.
Kidogo na afadhali mazoezi nini.
Leo kidogo na afadhali, nimetoka mwenyewe ndani mpaka nimefika hapa nimekaa. Namshukuru Mungu.
Basi ni jambo la heri, hakika Mungu atafanya wema wake na miujiza yake itakuwa sawa zaidi.
Nashukuru, ila wa kushukuriwa ni wewe kwa sababu wewe ndo ambaye umefanya leo niko hivi. Umenisaidia ile siku, umenileta mpaka nyumbani. Kwa hiyo nakushukuru sana.
Nashukuru kwa kweli, lakini hayo yote sahau kwa sababu ni msaada tu tumekupatia, kwa sababu kama binadamu mwenzangu. Na isitoshe mimi naendelea kukusisitizia kuwa uendelee kufanya mazoezi ili mradi mguu usibocheke huo, na dawa ulizopatiwa uendelee kutumia.
Nashukuru, naendelea vizuri kwa kweli.
Mzee yupo lakini?
Ametoka kidogo.
Akaenda mishemishe. Sawa. Mimi hapa sio mkaaji sana kwa sababu nimekuja tu mara moja kukuona na kukujulia hali yako.
Lakini ukuniambia unaitwa nani? Unaishi wapi? Yaani ni mwenyeji wa wapi hapa? Maana sura yako ni ngeni.
Ya, ni kweli. Na hicho kitu mwenyewe pia nilikuwa nimeshasahau kabisa. Ila mimi ni mgeni kweli maeneo haya. Na pia nimefikia hapo mtaa wa pili. Ukipita kulia ukaingia kushoto, nyumba ya kwanza ya pili. Nimefikia kwa mwenyeji wangu mmoja anaitwa Black. Na mimi jina langu naitwa Kado.
Oh, Kado.
Kado.
Nashukuru kukufahamu.
Asante sana. Sawa, mimi naenda.
Karibu, mimi nipo, ila umefikia nje mgeni, hujaingia hata ndani kunywa maji.
Usijali, siku bado zipo. Nitakuja siku hapa na mimi ninapopenda kula. Nikija hapa nataka ile msotojo mkubwa nipige, lakini kwa leo niko na haraka kidogo.
Basi sawa, karibu.
Asante sana.
Dazulfa! Dazulfa! Kaenda au kaenda? Itakuwa kaenda mtoni. Pole dada.
Asante.
Nimetoka hapa na kutafuta, nimeingia jikoni nyuma huko kote haupo. Niliona tu ndoo haipo nikajua tu umeenda kisimani kuteka maji.
Sasa asubuhi si lazima mtu uchote maji mdogo wangu.
Okay, dada, inabidi tuwe makini tunavyoenda kuteka maji.
Kwa nini?
Sio sehemu salama hata kidogo. Nimetoka kumuona nani Fatihia, ameumwa na nyoka. Ana jeraha kubwa. Acha tu, yaani nimejisikia vibaya sana. Inabidi tu tuwe makini, maana hichi kipindi ni kibaya sana.
Basi mdogo wangu, ingia jikoni upike, ngoja niende kamwone rafiki yako.
Basi sawa dada, basi ukitoka mimi nitaenda jioni tena kumuona. Haya.
Sasa Kado mnyama.
Ndio.
Mimi mwanangu sasa hivi acha nijiongeze niingie pale shop.
Naelewa
Ngoja nijiongeze walau tuangalie angalie mazingira walau tuona tunaingiza hata shilingi ngapi ngapi kwa siku, si unajua.
kabisa ndugu yangu. Nimeenda kuchakalika, si unajua ndo maisha yenyewe tunayoishi haya, si vijana, afu isitoshe mwanangu wewe umejipatia kisehemu kama kile, 1 2 3 haziferi.
Kweli mwanangu, sema nini wananiloga sana. Yaani hapa mwanangu wachawi wengi kishenzi.
Ndio hivyo.
Ndio maana yani najitahidi ili niwe naenda tu yani walau tunaingiza 100 200.
Basi poa ndugu yangu. Na vipi kuhusu kofia? Umeacha ndani unajua.
Kofia changu kile cha dukani. Kile cha dukani baba, kile hakitoki pale. Yaani kile ndo kinyamkela changu pale dukani. Shehe kile kakinuia. Mimi nimekuambia mwanangu, yani hapa hivi mandumba ndumba hapa mengi.
Ndio maana kumbe ukitoka ni unakiacha kule mazingira kama kichuma ulete chako.
Nakiacha pale pale.
Yaani kikiliko fulani hivi tetemeka kwa fulani kila kaa kichwa. Basi poa, hamna noma ndugu yangu, kama ndio hivyo kwa makini.
Haina shida.
Na isitoshe unaweza ukawahi sasa hivi ndugu yangu, sikuchelewesha hapo kwa sababu mwenyewe pia anaondoka. Unahisi sasa hivi kule watu watakumsururu mrefu wanakusubiria wewe. So ushasema hivyo una madubwana fulani hivi ya chuma ulete mule ndani. Na sasa watu kwa watiririka.
Sasa hivi kule nikifika kule nyomi.
Kama kawaida mwanangu. Funguo kama utahitaji zile pale juu.
Na
Sawa.
hamna noma. Ila hata hivyo mwenyewe pia anatoka sasa hivi. Zangu mitikasi hapo mbele. Inabidi akichomoka huko anakuja kwa ofisi.
Basi fresh wewe ukimaliza tu mishemisha, afu kuna zile kuni zile za yule mshikaji alizotugei basi zingie. Si unajua hali ya hewa na yenyewe sio nzuri, inaweza kupigwa mvua afu jioni tukafeli. Kwa hiyo wewe utazingiza zile ndani nadhani, afu ukimaliza ukiwa fresh tu unakuja kule.
Poa ndugu yangu, bless unyama mwana.
Sawa, haina noma, mimi nitakuwepo tu kule dukani.
Poa poa. Hey. Umenishtua kwa kweli.
Nimekustua?
Maana nilikuwa naelekea huko afu then nilikuwa sijatarajia kwenda kukutana na mtu kwenye engo kama hii. Vipi lakini?
Safi, mambo.
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Aha. Naona mguu wako sio mbaya kwa sababu hata hivyo mwenyewe pia nilikuwa naelekea zangu shambani kuangalia angalia matunda, si unajua tena.
Ila nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe.
Mazungumzo na mimi. Sawa, kuna shida. Basi karibia tuketi.
Sasa Kado, samahani kwa kukupotezea muda wako.
Usijali, ondoa shaka. Wewe kuwa free kwa kitu chochote kile ambacho unataka kuongea na mimi.
Asante. Kilichonileta hapa, nimekuja kukushukuru kwa msaada ulionitendea, kwa sababu ni siku sasa zimepita hatujaonana. Kwa hiyo nikaona si vema leo kidogo najisikia vizuri, nikaona nije hapa nionane na wewe ili niweze kukupa shukrani zangu. Naendelea vizuri sasa hivi. Kwa hiyo niseme asante kwa sababu wewe ni mwanaume wa tofauti. Yaani sidhani kama kuna mtu ambaye, yani kama usingenisaidia wewe sijui ingekuwaje.
Wewe usijali kuhusiana na hilo. Na uondoe shaka kabisa. Kuwa free kabisa. Kwa sababu sisi ni binadamu na tumeumbwa kwa ajili ya kusaidiana. Japokuwa kuna watu wengine wana mioyo yao tofauti, lakini sio wote. Kuna watu wana mioyo mikubwa, kuna watu wana mioyo ya kati na watu wana mioyo ya chini kabisa. Si umenielewa? Kwa hiyo ni kitu cha kawaida mimi kusaidia wewe, kwa sababu hapa nilipo mimi ni mji wa watu. Kuna leo na kesho, itakuja nitokee mimi, watu wataniacha. Kwa hiyo nikwambie tu kuwa free na uondoe shaka kuhusiana na hilo.
Sawa, lakini sio wanaume wote wenye moyo kama wa kwako. Unajua hata siamini. Nadhani bila wewe kutokea pale kunipa ule msaada, sijui kama ningekuwepo mpaka leo. Maana hakukuwa na mtu karibu wa kunisaidia. Kwa hiyo nashukuru sana.
Naelewa, naelewa. Kwa hiyo sitopenda uendelee kujiumiza kwa kufikiria hicho kitu, kwa sababu ni kitu cha kawaida kwangu. Mimi naona kawaida tu nimekusaidia, sio? Umenielewa? Kwa ondoa shaka kwenye hilo. Na pia naona maendeleo ni mazuri sana.
Saizi naendelea vizuri.
Unatembea kutoka nyumbani mpaka hapa, basi sio haba, unaendelea kupata mazoezi mazuri. Na pia nikushauri kitu, usije ukaacha kufanya mazoezi hapa na hapa, ya hapa na pale, si umenielewa? Ili uendelee kuwa sawa zaidi. Ukijiendekeza tukikaa, mguu utaoza huo. Afu utakatwa. Uko tayari mguu wako ukatwe? Sasa
Samahani, kuna kitu nataka nikuulize.
uliza.
Una mpenzi?
Kwa nini umeniuliza swali hilo?
Sina maana mbaya. Yaani usijisikie vibaya kukuuliza hivyo, sijamaanisha kitu kibaya. Nimekuuliza tu.
Kiukweli sina mahusiano kwa sasa.
Kwa misemo ya kizungu wanasemaga niko single, na ile ya Kiswahilini wanasema bachelor, na wale hamna hamna kabisa wanasemaga bado sijapata mwenza. Basi niko hivyo mimi, si umenielewa eh?
Sawa, nafurahi kusikia hivyo. Mi lililonileta ndo hilo, kuja kukushukuru. Kwa hiyo nafurahi nimekukuta. Mi ngoja nirudi nyumbani.
Sawa basi, na uwe makini huko njiani unapotembea, si unanielewa eh? Uwe makini sana huko njiani unapotembea, kwa sababu kama ilitokea tukio lile na umetokea kisimani, na hata huku barabarani unapopita huko kwenye vijani jani hivi, shangaa kwa mkuta zaidi ya yule.
Haya, poa, asante.
Sawa sawa, nisikucheleweshe mama.
Ah, wada huyo mama huyo, njoo basi baby, sogea. Sogea tu. Sogea hapa tuongee.
Zungumza hapa hapa nakusikia.
Ah, baby na wewe. Kwani unaogopa nini? Wewe sogea tu hapa tuongee. Sogea tu baby.
Zungumza hapa nakusikiliza.
Wada. Unajua nikizungumzia kwa mbali hautakuwa unanisikia vizuri. Umeelewa? Na kitu kizuri kuja kukuambia leo. Wewe njoo. Njoo nikwambie. Njoo. Njoo. Sasa sikia baby, nikwambie kitu kimoja. Unajua yani leo nilikuwa nimeenda Kariakoo. Sasa kwenye pita pita zangu kule Kariakoo nikakutana na Masai. Nikasema Masai akaniambia kuna vitu fulani hivi wanauza, wenyewe wanaita chachandu. Nikasema hizi zinamtosha bibi wangu. Sasa mtihani ukajaje? Eti Masai ananiambiaje? Unajua kiuno chake size? Nikamwambia mimi sijui, labda tujaribishie tu kwangu. Masai kanipa, nikajaribishia. Sasa njoo nikuoneshe hiza.
Blackie.
Eh?
Hebu acha masiala.
Niambie.
Mimi na tuna muda gani kwenye mahusiano?
Nini mahusiano yetu? Mahusiano yetu sasa hivi kama miaka mitatu, sijui miwili ile au tufanye mitatu. Hapo hapo kwenye mitatu. Ni mitatu.
Una malengo gani na mimi?
Swala malengo yako pale pale kama tulivyokuwa tumeahidiana. Yani malengo hayajawahi kubadilika. Labda kama nitabadilisha mfumo tu, lakini malengo yako vile vile. Mimi nishakuahidi baby wangu kwamba mimi nitakuoa na tutafanya harusi. Tutafanya harusi. Ushawahi kufanya harusi kwenye ndege? Nafanya harusi kwenye ndege yani kabisa.
Tuache masiala. Mimi nataka kuwa na kwangu. Nimechoka kuwaona wasichana wenzangu wanaolewa kila siku afu mimi nipo tu. Hata wewe mwenyewe unaenda kwa wavulana wenzako huko unaona wenzako wanaoa, wewe umekaa tu, yaani ufikiri lolote lile.
Sasa Walda, sikiliza, mimi sio kwamba eti kwamba sitakuoa. Mimi kuwa na kuoa kama kawaida tulivyokubaliana. Ila sasa unajua nini Walda? Mimi ni swala tu la kipato ndo nilikuwa bado sijapata. Ila bado niko nafanya mishemishe, nafanya michakato ili nipate zile hela. Nikishapata hela, mimi nakuja tunafunga ndoa na bibi wangu.
Ushawahi kuniuliza mimi nataka nini kwenye hiyo mali?
Mali sasa si ndio hayo mambo ya kipato, si ndo naogopa.
Kwani mali ni kipato tu? Wewe uliniuliza mimi, ningekwambia msafi, je, wewe ungeshinda mimi kunioa?
Kwa hiyo nikitoa msafu tu na kuoa.
Mimi nachohitaji ndoa, nimechoka haya maisha.
Jamani. Kwa hiyo msafu tu mimi nakuoa.
Ndio.
Sawa. Sasa sikia, hilo limeisha. Sasa kilichonileta leo. Kilichonileta leo baby, mimi nataka twende beach tukaenjoy. Leo tukaenjoy kwenye safari ya beach. Unavaa hivyo hivyo dela lako. Cha kufanya sasa hivi wewe kachukue vile mwana ndani vyako vile vile vya kamba, kikipita huko kinapita huko vinakutana vinapishana hivi. Vile kachukue vile, alafu twende zetu beach leo baby tukaenjoy. Twende beach tukaenjoy.
Sawa.
Si ndio? Sawa baby, fanya haraka jamani. Fanya fasta tuondoke. Cheki mbuga imejaa wanyama inavutia watalii. Jamani, mtoto mzuri leo naenda beach kuenjoy. Enjoy kwenye safari ya beach. Jamani, machula asikose. Chula wangu leo niko naye.
Mpenzi wangu, nadhani sasa hivi ushakuagiza kitoro. Kwa mwenyewe unajionea.
Ni kweli imeshakuwa usiku mkubwa sana saa hizi.
Alafu hata hivyo nimechelewa sana kurudi nyumbani. Kwa hiyo mimi naona bora niwahi.
Ni kweli. Lakini naomba nikuahidi kitu kimoja ambacho leo ukienda kupumzika na hata kesho utajua kwa kweli nimepata mwanaume sahihi kwangu. Kikweli Fatia, mimi nimekupenda sana na sina dhamira yoyote mbaya kwako. Na nikwambie kitu kimoja, umeona mkono wangu wa kuume, nimebeba moyo wako na hisia zako. Kwa nini nimechagua mkono wa kuume? Kwa sababu moja tu, kwa wale wote ambao watataka kuchezea penzi letu wapate kushindwa.
Sawa. Nafurahi kusikia hivyo mpenzi wangu. Unajua nakupenda sana. Nafurahi kusikia wewe pia unajali hisia zangu, kwa sababu wewe ndo mwanaume ambaye unaweza kunipa furaha kwa sasa hivi na sio mtu mwingine yoyote.
Sawa, muda unazidi kwenda na ukiendelea kukaa hapa basi tunaweza tukaenda.
Unatokea wapi saizi?
Natokea kwa kina Walda.
Kwa kina Walda?
Ndiyo, kwa kina Walda.
Saa 7:30 kwa kina Walda?
Nilikuwa kwa kina Walda tu.
Unavyodhani mimi ni mtoto mbele yako eh? Ukubwa wangu wote huu, unafikiri kila rahisi rahisi unaweza ukaniambia jambo ukanidanganya nikakuamini? Hebu sema ukweli, ulikuwepo wapi?
Nilikuwa kwa kina Walda, sijaenda kokote.
Ulikuwa kwa kina Walda? Ah, vipi? Mbona unashtuka namna hiyo?
Hamna tatizo, niko sawa.
Hauko sawa, kuna tatizo. Maana nimekuona kipindi kirefu umeshikwa na butwa huku ukitabasamu, alafu unabadilika dakika mbili. Unataka uniambia wewe uko sawa eh? Kitu gani kinachokusibu?
Hamna kitu, niko sawa.
Ah, sawa kwa sasa, ila mimi nilitoka asubuhi sijakuaga kwa sababu nimekuona kwanza umepumzika, umepitiwa na usingizi, nikaona bora mimi nitoke niende kwenye mambo yangu, nikirudi ndo nije kukuaga. Sasa nimekuja kwa ajili ya kukuaga, si umenielewa kwa uzuri?
Nimekuelewa.
Naam. Basi sawa, mimi nakwenda.
Sawa, safari njema.
Fati ya rafiki yangu,
Be.
si unakumbuka ile swala langu la ndoa mimi na Braki?
Nakumbuka, kwani mnaendeleaje?
Laendelea vizuri tu. Nilikuwa nimekasirika. Akaja kunibembeleza hapa na vijizawadi zawadi vyake, mara sio nimekuletea chachandu, mara sio nimekuletea nini.
Kaona simfuatilii sana eti nitakupeleka bichi hivi na hivi na hivi. Kwa shoga yangu anataka nipeleke bichi Jumamosi.
Mwenda kupelekwa bichi tena?
Fanya kama unaona.
Ah, nyinyi naye mna mahaba.
Kwa tuachane na hayo. Vipi wewe na mzee Mangala?
Mimi na mzee Mangala tupo hivyo hivyo, siku zinaenda.
Mbona nishangaza? Yaani unaongea kama kuna kitu vile.
Yaani ni kwamba jana nilitoka nyumbani nikachelewa kurudi, nimerudi usiku kama saa 6.
Saa 6 usiku.
Nimerudi usiku kama saa 6. Kuna mtu nilienda kuzungumza naye nikachelewa kurudi. Kwa hiyo nimemkuta yule mzee yuko nje amekaa ananisubiria. Yaani nilibakia kidogo tu anipige, sema akanionea huruma.
Fatia, hivi unajua kama unapenda matatizo sana wewe.
Matatizo, sasa tatizo liko wapi?
Sasa wewe kurudi nyumbani saa 6 usiku. Na kabisa unajua kabisa kama una mume, unamwacha mume usi unaenda wapi? Haya.
Najua na mume, lakini kwa sasa hivi sina mapenzi naye yule mzee. Kwa hiyo mimi siwezi nikaacha kufanya mambo yangu eti kisa yeye.
Haya, labda nikuulize. Huyo mtu ambaye umeenda kuonana naye ni mtu gani?
Kuna mtu nilienda kuzungumza naye ndio nikajikuta nimechelewa, muda umeenda, nimerudi nyumbani usiku kweli.
Odi. Odi.
Karibu.
Ah, shemeji huyo.
Karibu.
Asante sana. Aza kwako?
Safi.
Uko poa kabisa.
Uko poa.
Mambo?
Safi, mambo.
Salama kabisa. Ah, bwana shemeji, mimi sio mkaaji sana, nimepita mara moja tu hapa. Nilikuwa naelekea hapo mbele kutembea tembea tu. Ah, nikaona sio vyema kupita bila kuja kusalimia.
Mimi nipo hapa, nipo na mgeni wangu. Karibu bwana, si tupo hapa.
Ah, asante sana shemeji. Kama nilivyokuambia, naenda mbele tu hapo kuangalia angalia mji, lakini baadaye nakuahidi nitakuja.
Sawa shemeji.
Bye.
Bye.
Wewe. Vipi?
Safi. Hivi ni masikio yangu nisikie vibaya au?
Kusikia vibaya vipi?
Shemeji kwa nani?
Si kwa Black.
Sawa, ila ni shemeji yako kwa Black, lakini hata kwangu pia ni shemeji yako. Kwa sababu nilikuwa nakuelekeza kuwa jana kuna mtu nilikuwa nazungumza naye mpaka nikachelewa kurudi nyumbani. Ndio huyu kijana nilikuwa naye jana.
Hivi unachokizungumza yani umefikiria kukizungumza au tu unaniambia yani kufurahisha tu moyo wako?
Yaani mimi nakuelekeza, sasa unaniambia eti
unafahamu kama una ndoa wewe?
Sawa, najua. Lakini kuhusu ndoa mimi sina mapenzi sasa hivi na yule mzee.
Nisikilize. Huyo kijana unamfahamu vizuri?
Namjua, ananipenda, nampenda. Tunapendana, kwa hiyo sioni kama kuna kipingamizi hapo.
Tabia zake unazifahamu vizuri?
Kuhusu tabia na nini tuache hizo habari.
Nisikize nikwambie kitu. Kuna watu wanatafuta ndoa. Wewe ndoa unaichezea. Shauri yako. Ila kaa ukijua na uliweke akilini kwamba usiache macho kwa msala upitao.
Aha, bwana Hali.
Naam, mzee Mangala.
Ah, vipi habari yako?
Ah, salama, sijui wewe.
Alhamdulillah. Naam. Bwana, mimi nimekuja.
Naam.
Nimeshtushwa sana na ile simu yako. Na nilijaribu kukudodosa kwenye simu uniambie shida ni nini, lakini ukasema moja kwa moja inabidi tuonane macho kwa macho. Sasa nimekuja. Wewe bwana una shida gani?
Bwana, mimi mzee Mangala yaniuma. Mimi nashindwa kuvumilia. Maana ni jambo zito kidogo.
Ala.
Je, utaweza kulimudu?
Ala. Mimi niseme hivi, utu uzima huu niliokuwa nao. Mimi nyani mzee nimekwepa mishali mingi. Jambo gani ambalo utaniambia mimi nisiweze kulistahamili? We niambie bwana, bwana Ali vipi wewe unijui mimi?
Bwana, niseme hivi anakufanyia shemeji sio jambo sahihi kabisa.
Ah, maana yako unamaanisha mke wangu mimi ananivyonifanyia.
Ndio huyo huyo.
Ah, sasa mimi mbona mke wangu mimi naona tunaendelea vizuri na tunaishi vizuri na anifanyii kitu kibaya.
Ni kweli kwa upande wako wewe waona afanya vizuri. Lakini kwa upande wangu mimi ambaye niliona hilo tukio la nisikitisha sana. Bwana mkeo kiukweli.
Sasa kama hiyo hapo wewe wafanyaje? Kweli mkeo akutendea kitu sahihi yule?
Bwana Hali Shanto,
Naam.
una uhakika vizuri kuwa hicho ulichokizungumza kiko sahihi?
Nilichokizungumza mimi kiko sahihi. Kiko sahihi kwa 100%. Kwa sababu nimejionea mwenye kwa macho yangu.
Ni jambo baya sana na ni jambo la aibu. Mimi ni kuahidi nitalifanyia kazi.
Sawa, hiyo ni kazi ni kwako. Maana mimi nishamaliza.
Nashukuru sana kwa taarifa.
Sawa mzee Mangala.
Kijana, habari yako?
Salama.
Najua mimi hunifahamu kwa vizuri kabisa, ila mimi wewe nakufahamu. Cha kwanza wewe ni mgeni hapa kijijini, si ndio?
Ndio, mimi ni mgeni.
Sasa kijana wangu, nakuona una umri mdogo sana, na nikwambie tu kijana, maisha yako na maisha yangu hayana tofauti na kifaa kiitwacho panga. Najua wewe umeshika mpini na mimi nimeshika makali. Sasa nimekusimamisha hapa ili nikukanye. Nasikia unatembea na mke wangu. Najua makaburi unayaona, lakini kufa hujui. Kauli hii nazungumza, sitozungumza tena. Muone yule mwanamke kama kituo cha polisi. Natumaini utakuwa umenielewa.
Dazulfa, mimi ninaumbea mwenzako.
Wewe tena huyo.
Acha basi shughuli yako nisikilize. Hivi unajua kama Fatia anatoka na Kado?
Unasemaje?
Fatia anatoka na Kado.
Hao umejuaje?
Dada naye tu anataka kunishushua. Sasa mimi yule si rafiki yangu. Yaani hapo ninapokuambia dada penzi paja. Kaja nyumbani nakwambia, ananiambia mimi nampenda ule Kado, nakwambia si nimechoka hoi, namwambia wewe si una ndoa yako hivi. Akamwambia aka. Mimi nampenda Kado, sijui mzee mimi kanichosha simpende, kwamba tuendani mambo kibao. Yaani dada wewe acha. Yaani ninavyokuambia penzi paja unielewe.
Yaani jamani, kuna watu wanatafuta ndoa na wengine wanazichezea.
Hiyo juzi nusu apigwe na mume wake. Kachelewa kurudi nyumbani. Alikuwa kwa huyo huyo Kado.
Lakini wewe si rafiki yako, kwani usimshauri?
Dada, nitajaribu kuzungumza naye kama atanielewa, lakini sidhani.
Haya. Hii dunia jamani. Kazi ipo. Na usisahau fuata viungo.
Dada, mimi nimechoka.
Wewe tena huyo.
Basi naenda.
Fatihia mke wangu,
Abe mume wangu.
mimi nataka nikuage.
Wapi tena asubuhi asubuhi?
Nimepigiwa simu. Kwa kweli nimepigiwa simu kule shambani kuna uharibifu umefanyika. Sina budi, lazima niende. Na unajua wanakijiji walivyo. Ukilifumbia macho ili swala, wanaweza wakaharibu kila kitu.
Sawa.
Na hofu leo sitoweza kurudi.
He, kwa hiyo leo utakuwa urudi?
Panapo majaliwa inshallah kesho mapema nitarudi. Umenielewa kwa uzuri?
Nimekuelewa.
Basi sawa, baki salama.
Sawa, nikutakie kazi njema uendako.
Hakuna shida. Lakini vile vile zile pesa nimekuwekea pale kwenye godoro. Umeelewa? Utafanya mwenyewe matumizi yako.
Sawa mume wangu, asante.
Haya, mimi nakwenda.
Aya, kila la heri.
Hofu ilikuwa juu yako tu.
Nami niko poa.
Na.
Niambie.
Safi. Yaani kiukweli ninapokuona kila siku tukikutana hivi unazidi kuwa mpya mama. Yaani ni kama gari basi, naweza tukasema new model imetoka jana tu.
Yaani wewe kila siku tunapokutana uishi kunisifia. Kila siku unakuwa na jambo jipya, leo mara umekuwa hivi, leo umekuwa hivi.
Sasa nisipokusifia mimi nani mwingine atakusifia? Huo ni wajibu wangu.
Nafurahi kusikia hivyo mpenzi wangu. Ndio maana nakupenda sana. Kwa sababu yaani mimi nahisi wewe ndio unanifaa kwa kweli.
Na kitu kingine waga nikikaa mara nyingi waga nawaza. Hivi kwa mfano ningewahi mimi kufika kijijini, si ningekuwa tayari nishakuoa wewe? Au ningekujua mapema. Nafikiria vingi sana juu yako ambavyo majibu yake yani ni marahisi sana.
Hata mimi pia natamani ningekuwa hivyo. Natamani wewe ndio ungekuwa mume wangu. Haya maisha ya kujificha ficha, tunakutana huku, tunaanza kunini, yani mimi nilikuwa hata sitaki. Yani ningekuwa mume wangu nahisi tuna enjoy. Ndio hivyo tu, nimewahi kuolewa. Yani kwa kweli sina amani kuwa na yule mzee. Sema basi tu. Kwa hiyo kama nikiachana na mume wangu utanioa wewe?
Hilo sio la kuuliza. Yaani wewe nipigie mstari pa. Yaani weka mstari kabisa afu weka na tiki. Malizia very good. Yaani kwa mfano sasa, yani mumeo ndo njii. Mimi lazima nikuoe.
Nafurahi kusikia hivyo. Na
Vipi? Vipi? Wapi sasa?
Ah, hivi wewe nikuulize wewe Fatihia, hivi unakosa kitu gani kwangu mimi eh? Kula unakula, kuvaa unavaa, eh? Wewe kitu gani usichokipata eh? Mpaka unanifanyia mambo ya ajabu ajabu kama haya eh? Kweli nimeamini cha mtu uliwa na mtu, ila chuma tu peke yake ndo unaliwa na kutu. Sasa mimi siwezi kukubali kudhulumiwa, siwezi kuiacha haki yangu hivi hivi.
Waswahili wanasema hakuna kaburi la mjinga, na muda mwingine ili ufanikiwe sio lazima utumie ujanja. Sometime unatakiwa kutumia ujinga ili ufanikishe kile kitu ambacho unakihitaji. Kiukweli mke wangu umenikosea, tena umenikosea kweli kweli. Mbali na kunikosea, umenidhalilisha. Nimejitahidi kwa hali na mali, nimekukamilishia kila kitu eh? Nimekupa vya rohoni. Kitu gani wewe usichokipata kwangu mimi eh? Mbona umenigeuza kama fimbo vile eh? Umekuwa kama vile samaki unanikaanga kwa mafuta yangu mwenyewe. Hii ni aibu kubwa sana umenipa. Sijui kwa sababu ya uzee wangu niliokuwepo nao, sijui ni kitu gani kilichokupelekea na shetani huyo alikukamata eh?
Sawa, kama unaona nimekukosea basi nisamehe.
Basi nisamee. Kama basi nisamee, na mimi basi nimekusamee,
Sawa, nafurahi kusikia hivyo umenisamehe.
ila tutaoneshana.
Yani unajua Walda,
Niambie mpenzi wangu.
yani sijui hata niseme nini, kwa sababu unajua kadri siku zinavyozidi kuongezeka ndivyo navyozidi kukupenda kila kukicha. Na licha ya upendo tu nilionao, kwa sababu nishakuahidi kukupenda mpaka kukupenda tena, na ahadi yangu kwako bado iko vile vile. Yani siwezi kubadili maamuzi yangu, yani nitabadili mfumo lakini sio maamuzi, kwa sababu nishakuahidi kabisa Walda, hata ikitokea siku umepoteza siku zako, mimi nitakusaidia kuzitafuta. Sababu nakupenda mpaka naogopa. Yaani najiuliza hiki ni nini ninachokitumia humu moyoni nakisikia yani.
Nimekuelewa mpenzi wangu, mwenyewe nakupenda pia.
Unanipenda kweli au unanichezea?
Nakupenda, sasa kwa nini kudanganya?
Ah, okay.
Ila baby, kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Ah, niambie tu. Sasa usiponiambia mimi nitamwambia nani bibi yangu na yeye?
Bwana, acha masiala, sikiliza. Hivi unajua kama kuna hatari inakuja?
Hatari?
Ndiyo.
Hatari gani tena? Sasa wewe sikiliza nikwambie, mimi nishakwambia Walda, mimi kama ni pesa natafuta taratibu. Nikipata hela mimi mpenzi wangu, hamna shida, nitakuja nitoe mahali, nitakuoa.
So hivyo, nisikilize basi mpenzi wangu.
Niambie.
Kuhusu rafiki yako Kado.
Wewe Kado amefanyaje?
Hapa ninapozungumza uache masiala yako.
Sasa si ndio niambie, unajua umenistua yani ulivyosema tena kuhusu Kado afu umesema hatari yani. Kwa hiyo sasa hivi yani hata moyo wangu yani nasikia yani kama uko sawa.
Mpenzi wangu nisikilize. Kado anatoka na mke wa mzee Mangala.
Ah? Hebu acha masiala basi. Wewe umesikia wapi? Usije ukawa unasikiliza maneno ya mitandaoni huko Instagram, unasikia kuna wambea siku hizi wakina Juma Lokole, sijui wakina Kalima Story wanaleta mastori ya uongo uongo na yasikiliza mke wangu nabeba kama yalivyo. Alafu sipendi, acha kuangalia na movie za Kihindi.
Sio hivyo mpenzi wangu. Mimi sasa ninachukia na rafiki yako Kado mpaka mimi nije kuzungumza mambo kama haya. Anatoka na mke wa mzee Mangala. Na hata hivyo mzee Mangala kashajua.
Hey.
Ndo nakwambia.
Hiyo ndo mbaya hiyo.
Yaani hapa ninapozungumza na wewe, mzee Mangala amechukua unyoyo wa Kado. Yaani kitu ambacho anaenda kukifanyia mimi naye hatujui hapa.
Wewe hebu sikiliza basi baby, sikiliza. Yaani unajua mpaka unanivuruga. Wewe mzee Mangala huyo huyo.
Huyo huyo nakwambia. Yaani hapa tunavyozungumza.
Kado.
Yaani ni kitendo cha wewe kufanya kwenda kumtafuta rafiki yako, yaani mkajue tunasolve vipi ili swala.
Sasa Kado mbona anafanya hivi tena? Mbona anakuwa kama hivi Kado? Mimi nimekuja kumsaidia tu, mbona anataka kuniletea mimi misala ambayo haina hata mbele wala nyuma. Kado nini tena?
Kwani ukakaa naye chini ukazungumza?
Hamna, mimi yani Kado simfikirii kwenye vitu kama hivi. Unajua wewe mwenyewe unajua mazingira ambayo naishi naye. Sasa
Ndio hivyo.
Kado yani Kado anataka kuniweka kwenye matata tena mimi jamani sasa.
Yule mzee yule, yani ninavyomjua yule atamwacha kweli Kado huyo?
Yaani na hata hivyo, yaani bora nikopo huyo mzee mwenye kahadisiwa kule shambani kamfumania mwenyewe kwa macho yake. Akwa hapo hamna sisi cha kumtetea Kado kwa sababu mzee Mangala mwenyewe kashashuhudia.
Ah! Hiyo ndo mbaya. Ah.
Ndio hicho.
Yaani kwanza hata mapenzi yote nasikia kama yamefutika kidogo. Hebu subiria kwanza.
Kwani vipi unaenda wapi sasa?
Subiria kwanza. Wewe unadhani hilo jambo ni dogo yule? Yule mzee Mangala nadhani atamwacha hivi hivi.
Sasa.
Wewe Black. Wewe mwanangu bwana nimekukuta hapa mwanangu. Hapa niko na nini maskani kwako.
Mwanangu umenistua kichizi mwanangu.
Wewe sikiliza mwanangu.
Vipi mesha eh?
Huwezi ukaamini nimetoka sokoni sasa hivi namkuta Kado, huwezi ukaamini nilivyomkuta Kado.
Amekuwaje?
Ashakuwa chizi mwanangu Kado, tukamsaidie.
Wewe ameshasikiliza mwanangu, acha masiala ujue.
Niamini mimi. Kado kwa sasa hivi kashakuwa chizi, anakimbiza watu sokoni kishenzi mwanangu, huwezi ukaamini.
Kado.
Kado huyu Kado.
Kado kawa chizi.
Kawa chizi mwanangu, huwezi ukaamini Kado anapokimbiza watu sokoni. Ashakuwa chizi yule.
Oya sikiza, wewe umemwona wapi?
Hapo sokoni tu hapo nakimbiza watu kwenye saluni na yule mjomba yule.
Sio kesi, njoo mwanangu nipeleke.
Kado.
Mano, mimi nikwambia hali yake ndio hii hapa unavyoiona.
Maseringi njoeni, majambazi na wameshafika. Shika mtutu huo wewe, shika mtutu. Njoo tupigane wewe. Njoo tupigane.
Wasikia, sikia mwanangu. Kado subiri. Nini? Angalia. Oya.
Ona njaa. Kamata. Kamata.
We Kado, vitu gani hivi mwanangu? Oya.
Oh, marafiki zangu njoeni.
Sikia mwanangu, njoo tumpeleke
Njoeni tupigane. Njoeni.
mzee za saizi mzee wangu, za saizi. Samahani mzee, yani mimi kiukweli mzee Mangala kiukweli na kijana kule mzee wangu yani anapitia wakati mgumu Kado. Naomba unisaidie mzee wangu, mtoto watu amekuwa chizi, ule ni mzigo wangu sasa hivi tena mzee.
Tule. Hasa shida yako ni nini?
Shida yangu mimi mzee Mangala nilikuwa nahitaji hivi, twende tumsaidie yule mtoto wa watu yule Kado ameshakuwa chizi kule, alafu sina msaada mwingine naelewa.
Mimi nikajua unazungumza vitu gani, kumbe unaongea upumbavu kama huo. Mimi nikajua hapa umenisimamisha mimi hapa mzee, labda na jambo, una jambo la msingi, jambo kubwa, kumbe unanizungumzisha huo upumbavu. Yule alijiona mwanaume, kajiona na ndevu kama mimi. Unaona, kwa sababu yeye anajiona ana uzuri wa utoto ule, anakuja kunidhuru mimi. Sasa nasema hivi, yule mwache, dunia itamfunza. Na sitaki kusikia chochote.
Amna, usifanye hivyo mzee wangu, kuwa basi na utu hata kidogo. Yaani wewe angalia mtoto wa watu anapitia kama ile pale mzee wangu, alafu
Katafute kazi za kufanya. Mimi sina msamaha na watu wapumbavu kama wale. Nakwambia hivi, sitaki tena mazungumzo na wewe. Toka nyumbani kwangu.
mzee Mangala nakuomba, niko chini ya miguu yako, naomba unisaidie mzee Mangala.
Kwa hatuelewani, si ndio? Mpaka nichukue hatua, nichukue sheria.
Mzee.
Nasema hivi, ngoja kwanza.
Hodi.
Karibu.
Hey, mambo shoga yangu.
Poa, kwema.
Ah, mimi mzima.
Lakini nina dharura ndugu yangu. Tena saa 11 alfajiri nimepigiwa simu huko kijijini kwamba mwanangu kuna tatizo. Hafu hata sijui hilo tatizo lina nini. Kwa hiyo nilikuwa natoka hapa bila kukuaga, nielekee huko nikajue.
Itakuwa kuna shida kubwa nini huko? Pole ndugu yangu.
Haya, nimeshapoa. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi niache niende. Nikirudi tutakuja tuongee.
Haya rafiki yangu, mimi mwenyewe nilikuja tu kukuona.
Basi sawa, haina shida.
Haya basi tuondoke.
Haya, sawa.
Sasa yani simu yani salio ndo hamna, mbona maisha yanaanza kuwa magumu? Pigie bebi wangu niongee naye. Karibu. Karibu karibu shem, karibu. Karibuni jamani. Umekuja. Karibu mama. Karibu, karibu, karibu. Karibu. Shem vipi?
Safi, niambie.
Mambo yanaendaje?
Poa, upo?
Hapo siku hizi huonekani na wewe ndugu yangu.
Mambo mengi.
Mambo mengi wapi? Nasikia sasa hivi umepata michongo ya mbele, shem, peane madili hapa mjini, tunateseka kijiji hiki unavyokiona kweli shemeji wako nikalia hivyo.
Shemeji yangu, hamna cha madili yoyote, ni mambo tu yameingiliana.
Eti eh? Karibu shem, vipi? Walda anaumwa?
Warda mzima. Ila mimi kilicholeta sio hicho. Mgeni wako huyu mama.
Mama shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema mama, karibu. Samahani bana.
Usiwazi.
Unaona huyu shemeji yangu.
Vizuri, inampendeza.
Karibu mama.
Asante.
Tupo.
Ila kabla tujapoteza muda, mimi ndio yule mama alikuwa anaongea naye kwenye simu. Bahati mbaya kufika hapo mbele hapo, simu yangu ikanizimikia chaji, kamuomba huyu mama anisaidie kunileta kwako.
Sawa mama, karibu sana. Kwanza nashukuru sana, nilikuwa sitegemei kama ni wewe hata. Karibu sana mamangu. Mimi naitwa Black. Hapa ndo kwangu.
Na vipi kijana wangu?
Kama unavyomsikia huko ndani, kama nilivyokueleza hapo awali kwamba matatizo alionayo ndo hayo. Kiukweli yani mimi mwenyewe nimeshahangaika naye sana sana. Ni rafiki yangu kipenzi, lakini nimesumbuka kwa kila namna, lakini nimeshindwa. Ndio maana nikaona sasa hii isije kawa mbaya zaidi, nikaona nikushirikishe wewe kama mamake mzazi, ili tuweze kuona ni namna gani tunaweza tukamsaidia mwenzetu. Ila kiukweli mama, ninavyosikia kitetesi, kuna mzee mmoja hapa kijijini. Huyo mzee ni mtemi mtemi sana, na inasemekana kwamba rafiki yangu mimi alikuwa anatembea na mke wake. Kwa hiyo alivyokuwa anatembea na mke wake, nasikia yule mzee ndo baada ya kuona hilo tukio au kusikia zile taarifa, yule mzee moja kwa moja ndo akawa amemfanyia kama vile. Kwa hiyo rafiki yangu mimi ndo hivyo, yani amekuwa chizi chizi kasoro udenda tu.
Pole sana kwa mitihani.
Sana.
Je, huyo mzee yupo hapa kijijini?
Yupo.
Unaweza kunipeleka?
Mama huyo mzee mwenyewe anaingilika basi. Mimi nimeenda kule mamangu, nimeenda tu kumwombea, yani huyo mzee labda aje amsaidie. Kanifurumua mzee yule, kanikimbiza, nakwambia kaenda kutafuta sijui mapanga, kanitoa na acha tu mamangu.
Wewe usiwazi. Nipeleke mimi, tutajua tunafanyaje.
Eti
Kabla tujapoteza muda.
sawa mama, mimi nitafanyaje? Kwa sababu na mimi niliona bora wewe uje ili twende. Kama inawezekana twende tu tukamuombe radhi ili mwenzetu aweze kukaa vizuri, kwa sababu sio ubinadamu. Wewe mtu gani ana umu usiku kucha? Mamangu mimi silali usiku, analia kama mbuzi. Usiku kucha analia, anapiga matarumbeta, mtoto anaimba nyimbo zote unazozijua wewe hapa Tanzania, Kenya na Uganda, yani zote anamaliza.
Baba, tunapoteza muda. Nyanyue tu tuende naye.
Unamsikia mama, unamsikia?
Muone kwanza.
Basi sawa, haina shida. Shem, sisi tunaondoka wote?
Mawingu yakanyesha.
Shem, mimi na kazi kidogo nilikuwa nakifanya.
Ah, wewe naye Shem, kazi gani bana? Wakati unaona haya ni matatizo shemeji, tunasaidizana, tunaenda wote.
Shem, kwani ni kitu gani wote, lakini na kazi ya watu. Mimi mfaa kukutana na mama bahati mbaya nikaona nimlete.
Ah.
Wewe mpeleke tu mama.
Basi pia Shem hujafanya kitu kibaya, eh? Ni kizuri, Mungu atakusaidia. Sasa wewe cha kufanya usiache kumsalimia Walda. Sawa?
Haya, poa.
Walda msalimie, mwambie nampenda japo nina matatizo tu saa hizi. Sawa.
Haya, twende.
Basi mama, ngoja mimi nimlete tuondoke.
Dogo wangu.
Mbona umechelewa vipi?
Yaani nilipochelewa nilikutana nayo huko. Ya ajabu.
Ah, wewe tunamkutana nini kulikotoka?
Mwenzio niko barabarani pale njia pale nimekutana na mama mmoja hivi. Kanisimamisha, bwana mimi nilikuwa na shida. Shida gani mama? Oh, nilikuwa namuuzia kijana mmoja anaitwa Black. Nikampeleka kwa Black.
Ndio.
Kufika kwa Black shoga yangu niliyakuta huko ni ajabu.
Haya, umeyakuta yapi?
Kado ni chizi.
We dada. Yaani sikiliza, sikadau shemeji yangu mimi.
Ndiyo nimekuta pale anaongea ongea, wamemaliza, yani anaongea vitu hata havieleweki kabisa. Yaani tumefika pale nimekuta mlango umefungwa, na maana kafungiwa humo ndani. Hizo kelele anazozipiga, ina maana yani huko mtaani ameharibu.
Ina maana mzee Mangala kunyanyua kado, ina maana alikuwa anamaanisha kweli?
Lakini ndio hivyo tumekaa pale tumeongea ongea, mwisho wa siku wameondoka wameenda kwa mzee Mangala. Mimi ikabidi niondoke.
Yaani dada, hapa ndo napata maana halisi ya mzee Mangala kunyanyua unyayo wa kado.
Wewe nikwambia. Chukua hiyo mama.
Za saa hizi sisi.
Salama.
Mzee Mangala yupo? Eh?
Yupo ndani.
Nenda basi katuitie mzee Mangala. Nenda basi, unashangaa nini wakati wote umeyataka wewe?
Aje na bamia.
Fanya haraka.
Aje na bamia.
Ah.
Kama kalungu yeye anavyotembea, mbona hapo dunda dunda. Mlenda.
Oya, subiri basi.
Analeta mlenda huyo. Kamzungu. Mwenzako hivi. Nikiona mtu yote mrefu yule anakuwa kama mwarobaini.
Siamini macho yangu. Hivi ni wewe kweli?
Ni mimi. Kwani ukutarajia kama utaniona hapa?
Ni miaka mingi sana. Labda nikuulize tu. Naona sielewi elewi. Kuna kitu gani kinachoendelea? Eh?
Unamuona yule? Na bila kupoteza muda, mimi nimekuja hapa kumtafuta mzee Mangala.
Mangala?
Ndiyo.
Unamaanisha unamhitaji mzee Mangala?
Ndiyo, ninamaanisha ninachokiongea.
Mzee Mangala?
Ndiyo.
Labda tu nikwambie, ni miaka mingi sana mimi na wewe tumepotezana. Na ukweli mimi ndo mzee Mangala.
Ati? Ni wewe?
Ndiyo.
Usipostaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Na wewe Mungu alikupa tu dongo la binadamu, lakini roho yako ya kishetani. Ulikanifanyia mimi leo hii, namfanyia na mwanangu vile vile. Hivi ubongo wako kweli unafikiria huo kitu unachokifanya?
Una maana gani kusema mwanao?
Sio mwanangu, mwanetu. Kuna mtoto anazaliwa bila baba?
Mbona kama sikuelewi vizuri eh? Unamaanisha kipindi kile ulichokuwa shuleni ule ujauzito ndo mtoto yule?
Hilo jibu pigia mstari. Kama laidiki wewe wazazi wako wangeliki kukutoa leo tumboni, ungekuwepo hapo na kufanyia watoto wenzio unyama kama ule unaofanya. Kwani wazazi wako wewe walikubeba tumboni kwao miezi 9 na wakakuzaa na wakakulea, hawakudiriki mboni kukutoa. Wewe una roho ya kishetani, roho yako yaani umbile lako la binadamu, lakini roho yako ni ya kishetani. Wewe ukoje wewe?
Mimi nisikilize, usiongee kwa nguvu sana. Nimekuelewa. Na hisi sisi wote ni wakosefu, ila tu ukweli utabaki kuwa ukweli. Sikuweza kuvumilia kipindi kile. Wewe ulikuwa mwanafunzi, ili ni lazima mimi nikimbie kijiji na kubadilisha jina. Ningefanyaje? Je, ningekamatwa na serikali?
Kwa hiyo toka miaka hiyo mimi nasoma mpaka leo naendelea kusoma eh? Hiyo shule bado nazeeka nayo tu na utu uzima nasoma, si ndio? Kama ulikimbia ndani ya miaka 3 miaka 4 ungerudi. Wewe sio ulikimbia, wewe yani ulitokomea. Ulipigwa kipapai.
Msikiliza, tusiongee kwa nguvu sana.
Nasikiliza, nasikiliza nini kinachoendelea hapa?
Hebu nisikilize mimi nikwambie. Yatakwisha na kuahidi.
Yaani mimi nilifikiria labda ulivyokuwa hivyo siku moja ungekumbuka tu kuingia msikitini na kumuomba Mungu. Lakini ndo kwanza unawaza matendo mabaya. Hivi wewe ni binadamu gani? Kabla tujafika mbali, mimi naomba tu mwanangu awe salama.
Ile si ni damu yangu. Tatizo ni ndogo tu. Anahitajika nimfanyie dawa. Tutamkumba na atarejea kwenye hali yake. Wala usipate shida kwenye hilo. Tunaweza kwenda.
Chora! Chora kama una uwezo. Kama una uwezo. Nini wewe? Ule baba lirefu nakimbia hata aliogopi watoto. Pisha tajiri kaka wewe, bosi lo baba, kaka mzungu. Nikwambia mwenzako mimi na pesa nyingi. Ah! Umeona mbaba huyu? Umeona mbaba huyu? Kaja mwenyewe kombe urafiki muone, afu ni mcha. Sasa wewe fanya kama vile. Usikia? Fanya kama vile.
Wahenga wanasema mwisho wa ubaya ni aibu. Kwa kweli mimi nimetenda dhambi moja mbaya sana, lakini nilikuwa sina jinsi na nilikuwa sifahamu ninachokifanya. Jazba na hasira zimenifanya nidhuru damu yangu.
Hii? Wewe mzee Mangala, unajua bwana mzee Mangala sitaki kutuchanganya. Sasa damu yako kivipi? Unajua mzee Mangala umechukua midawa yako umeenda kule umeleta midawa umemtibia ndugu yetu tunashukuru. Lakini sasa hilo swala la damu mnaingilianaje? Eti mnaingilianaje damu na huyu?
Kipindi nipo shule mwanangu alinipa ujauzito na kunitelekeza mpaka hivi leo. Nilijua labda amekimbia tu kesi, labda aliogopa kufungwa, labda ataweza kurudi, lakini haikuwa hivyo. Mwanangu mpaka ametoka mjini kuja huku, lengo huku kumtafuta babake, na huyo babake sio Mangala kama mnavyomjua nyinyi. Huyo anaitwa ni Salimu.
Oh, mama sikiliza, unajua mlivyotoka pale mimi nilikuwa naangalia tu kwa makini. Huyu mzee Mangala mimi namjua vizuri huyu mama. Unaelewa? Asije kwa kama mmeenda pale hivi mmebadilisha badilisha maneno amekupanga. Sasa huyu mzee Mangala anamzaaje rafiki yangu mimi? Na roho yake mbaya huyu mzee ana roho mbaya huyu mzee ana roho ya UTI huyu.
Mama, hivi unachokiongea hapo sasa hivi kinachoingia masikioni kwetu ni ukweli au amekushinikiza uongo mzee?
Ni kweli mwanangu, na maji hawezi kupanda mlima. Ukweli utabakia kuwa pale pale tu kwamba Mangala ndo babako.
He, unaona? Wewe babako anakutelekeza mwanangu, sio baba huyu mwanangu. Wewe usimkubali mwanangu, mimi nitakutafutia baba wengine. Huyu achana naye.
Mimi niseme tu hajakosea anavyosema. Sifai kuwa baba, kwa sababu ningekuwa baba bora angeniona kipindi yuko mtoto, na mpaka alivyokuwa hivi sidhani kama ana mapenzi makubwa na baba yake.
Mwanangu, nazi haishindani na jiwe. Tambua ukweli, huyo ndo babako mzazi.
Black, mimi naamini pia mzee mwenyewe ameshakiri. Alafu ni mtu mzima isitoshe. Na mimi dhumuni langu kuja kijijini kumtafuta baba yangu. Haya yote yametokea, naweza nikasahau kwa muda mchache sana, kwa sababu nembo ilikuwa imekaa ndani ya moyo wangu ni baba yangu tu peke yake, na ndio maana nimetoka mjini kuja huku kuja kumtafuta baba yangu. Naweza nikasema kuwa yalopita si ndwele, tugange yajayo. Nimemkubali baba yangu.
Nashukuru kama umenielewa.
Baba, kiukweli najua nimekukosea sana, lakini kaa utambue kuwa haikuwa dhamira yangu mimi. Dhamira yangu mimi kutafuta wewe na pia nikuchukue tuondoke wote nyumbani tukaishi pamoja, kwa sababu tokea utotoni sijapata malezi ya baba. Nilikuwa na hamu kweli ya kupata malezi ya baba. Kila siku naona wenzangu tu wanafurahi na wazazi wao. Nikaona sina budi kumuuliza mama, ndo akanielekeza uende kijijini. Na nilipofika rafiki yangu huyo hapa Black
Wewe mimi sio rafiki yako tena kwanza leo kama unarudiana na baba yako huyu hapa. Mimi simtaki huyu.
akanipokea, kisha nikaa naishi naye. Nikakutana na huyu binti, sikujua kama ni mke wako wewe. Lakini naomba yote usahau baba, unisamee mwanao.
Mimi niseme kitu kimoja, mimi nimekuelewa vizuri kabisa. Makosa haya yote na dhambi hii iliyotokea, anayopaswa kuadhibiwa ni mimi. Mimi naomba radhi kwa watu wote. Na hisi ningefanya utiifu kipindi kile, haya yote yasingetokea. Wanasema mkubwa akosei, lakini mimi nimekosea. Mimi naomba unisamehe mwanangu. Ukweli miaka yote hiyo toka nilivyomwacha mama yako na kumkimbia, sikufanikiwa kupata mtoto tena. Ila Mungu amenionyesha ile mbegu uliyoipanda, mche umeshakuwa.
Fatihia, hebu njoo. Wahenga wanasema hakuna mkamilifu chini ya jua. Nimewakosea, lakini nyinyi wote familia yangu. Hii ni familia yangu.
Nashukuru sana.